Kama mnavyofahamu, Abdallah Kheri aliumia tarehe 5 Disemba wakati kabla ya mechi ya Azam na Stendi, katika mechi yetu ya timu ya watoto ambapo alikuwa anafanya mazoezi ya kuweza kujikeep fit. Kwa hiyo alifanyiwa vipimo katika High Tech Hospital Upanga na ikathibitika kwamba amekata ligament zake za pembeni za goti na ligament ya kati ya goti. Kwa hiyo uongozi wa Azam uliamua kumpeleka Afrika Kusini, ambapo tarehe 9 Disemba alikwenda katika hospitali ya Vincent Pallotti Cape Town na alionwa tarehe 10 na Dr. Nicholas na akathibitisha hayo yalionekana katika kituo chetu cha hapa High Tech. Na kwa tarehe 14 alifanyiwa operation ya goti ambapo waliimarisha tena na kujenga upya mtulinga wake wa kati, anterior cruciate ligament, na baadaye wakaunga ligament zake za pembeni za goti lake la kulia. Baada ya hapo ilibidi aone tena daktari tarehe 18 ambapo alifunguliwa na kuangaliwa jeraha liko vizuri na kuruhusiwa kurudi, na ndio leo tumerudi hapa nyumbani Tanzania. Sasa programu yake iko namna gani? Ana kifaa maalum ambacho amevalishwa kwenye goti, atavaa kwa muda wa wiki 3 ambacho kinaitwa brace, na hatakiwi kukanyagia ule mguu kwa wiki 3. Lakini baadaye wiki 6 zitakazofuata atafungua kile kifaa knee brace na kuanza kukanyagia kidogo kidogo. Na baada ya wiki 6 kupita ataanza kufanya mazoezi ya physio ya kuimarisha misuli ya paja ya mbele na nyuma, hamstring muscles pamoja na quadriceps muscles. Na baada ya hapo akimaliza hiyo wiki 6 ataanza kufanya mazoezi ya baisikeli taratibu taratibu kwa muda wa miezi 3. Na baadaye tena atakuwa na miezi 3 mingine ya kuanza kukimbia na kujog. Kwa hiyo Abdallah Kheri atarudi tena katika kucheza mpira baada ya miezi 9 kupita. Kwa hiyo ina maana kwamba Abdallah Kheri atarudi katika ushindani au kwenye mazoezi tena kama kawaida ya mpira mwezi wa 8 mwakani, mwaka 2019. Hiyo ndiyo taarifa fupi ya mchezaji wetu Abdallah Kheri.